Leticia Morris Kapela ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania. Ni mwenyeji wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita alikotoka rais. Pia ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 1997. Kutokana na uzoefu wangu binafsi, lakini pia kutokana na mawasiliano mapana nilionayo na WVU wenzangu, na yafahamu matamanio, mafanikio na changamoto za WVU kwa kiasi kikubwa. Vijana walio katika umri wa balehe na hasa vijana wa kike wako katika hali hatarishi ya maambukizi mapya, kwani ndio umri ambao unakumbwa na vishawishi vingi na wengi wao kutamani kufanya ngono isiyo salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hili naomba niseme takwimu zinaonyesha umri kuanzia miaka 15 hadi 24 wanaongeza kwa maambukizi. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hawatumii kinga, wanafanya ngono isiyo salama. Niombe kabisa vijana wote tutumie kinga kwa maana ya kondomu, kwa sababu nitakaposema kwamba uache, watu hawaelewi. Lakini kwa nini usiache? Uliambiwa huo ni mlo kamili, kwamba usipokula utapata utapiamlo. Acheni kabisa ngono. Kingine naomba niseme, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna tabia zingine niseme kwa wanaume, watu wazima kwa kweli nao pia ni tatizo. Niseme tu wana tabia mbaya, kwa sababu wanakuwa wanawafuata hawa wasichana, watoto wetu hawa wa kike, wanawafuata na kuwarubuni kwa kuwatongoza kabisa. Anadiriki kabisa mtu mzima kumwambia mtoto wake "I love you." Wewe mke wako utamwambia nini? Niombe tuache kabisa, hebu waonee huruma watoto wa mwanaume mwenzio, waacheni kabisa watoto hao. Lakini kingine, na sisi na hawa wasichana pia nao lazima niwaseme, ni kwa nini mnawapa ushirikiano hawa watu wazima? Kweli unashindwa kusema neno lenye silabi tatu, siwezi, sitaki, au ikibidi mkemee kama pepo. Kweli naomba muache kabisa, msiwakubali, msiwape ushirikiano. Kingine nitasema kwa vijana, nasemea vijana kwa sababu maambukizi yako juu. Vijana wao kwa wenyewe pia na nyewe mnazungukiana sana sana, hatimaye kupeana virusi vya ukimwi. Mnapeana stress nyingi, hasa mnapokuwa mmechanganya mafaili kwa habari ya kuchangia mwanaume mmoja. Mnashindwa kusoma na kufikia malengo. Mwalimu anaandika somo la geography, wewe unasoma chali au kwa Kisukuma chali. Acheni kabisa. Fuata kile kinachokusudiwa katika maisha yako, timiza ndoto yako. Kingine niseme kwa vijana hao hao, sio wa kike tu, na wavulana pia. Na vijana wa kiume nao wana tabia mbaya pia, wanatafuta unafuu wa maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana kuanzia umri wa miaka 18 hadi 19 wanadiriki kumfuata mama mtu mzima kama mimi hapa niliyokula chumvi mpaka na sukari. Anakuja mbele anakuambia, "Mama, samahani, nahitaji malezi." Malezi huna wazazi. Ukiendelea zaidi anakwambia nahitaji mahusiano ya kimapenzi. Muache kabisa, mshinde na mlegee.